Tafadhali bonyeza alama nyekundu ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele iliyoko pembeni ya neno subscribe. Asante sana.
Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa TBC 1, kama ndio unajiunga nasi sehemu ya pili ya Jambo Tanzania, na hii ni taarifa ya habari. Pia usisahau kwamba tuko kiganjani mwako, ambapo unaweza ukapakua app yetu ya TBC Live na ukapata mambo mbalimbali yanayoendelea kwa upande wa television pamoja na redio. Tuanzie Bunda ambapo waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola amempa wiki mbili mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro kuziondoa bodaboda zote zinazoshikiliwa katika vituo vya polisi kwa makosa ya kubambikiziwa. Akizungumza na wananchi mjini Bunda, Waziri Lugola amesema bodaboda hizo zirejeshwe kwa wamiliki wake isipokuwa zile za ushahidi mahakamani ndio zibaki polisi. Tupate taarifa zaidi.
Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola anazungumza na wananchi wa wilaya Bunda kwa lengo la kuzungumzia mambo mbalimbali yanayohusu jeshi la polisi. Lugola amesema kuwa kuwepo na mrundikano wa pikipiki almaarufu bodaboda zinazokamatwa na jeshi la polisi kwa makosa mbalimbali yakiwemo ya kubambikiziwa kesi, warejeshewe wamiliki wake na zile zenye kesi mahakamani zibaki kwenye vituo vya polisi.
Na hivi vinafanywa na baadhi ya askari wachache kwenye vituo vya polisi, kumkomoa tu bodaboda huyu, wanaozungusha zungusha, sijui njoo nini, lakini ni rushwa katika kuzungushwa huko. Nimetoa wiki mbili bodaboda zenye mtindo huo ziwe zimeachiwa na kwenda mikononi mwa wenye bodaboda.
Kuhusu swala la vikundi vya ulinzi shirikishi ambavyo vinashirikiana na polisi kuwanyanyasa wananchi kuacha mara moja.
Maeneo yenu yatakapolalamikiwa na mwananchi yeyote kwa kuteswa, kupigwa, kunyang'anywa mali na wenzetu wa vikundi vya ulinzi shirikishi, tutachukua hatua kwa eneo hilo ambalo askari wetu wamezembea.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Bunda Lydia Bupilipili amesema pamoja na ongezeko la viwanda wilayani Bunda hakuna gari la zimamoto.
Swala moto ukitokea, tunakimbizana kimbizana, tunahangaika, tunaanza kukata tamaa hadi tuite kutoka sehemu zingine, wilaya zingine, na hata unakuta wilaya zingine hazina hata viwanda, lakini sisi wenye viwanda hiki chombo hatuna kabisa.
Baadhi ya wananchi wakalalamikia ucheleweshaji wa kesi mahakamani.
Kesi za mahakama zinacheleweshwa sana kiasi kwamba wananchi hawa wanazunguka kwa muda mrefu kwenda mahakamani, suluhu hakuna.
Yale yote aliyosemewa naibu waziri wa mambo ya ndani, tunaomba watu wa Bunda kwa mambo vyombo vinavyotenda haki, kwa maana ya mahakama, kwa maana ya polisi, watendee haki watu wa Bunda, wasiende kunyanyasa mle magereza bure.
Kutoka Bunda mkoani Mara, Pasco Michael wa TBC.
Watu 30 wanaosadikiwa kutoka nchi jirani ya Burundi wamekamatwa katika kizuizi cha Kafuha wilayani Ngara mkoani Kagera wakiingia nchini kinyume cha sheria. Afisa uhamiaji wa mkoa wa Kagera Abdalla Too amethibitisha kukamatwa kwa watu hao ambao wanatarajiwa kufikishwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria. Tuungane na mwandishi wetu Charles Mwebea kwa taarifa zaidi.
Maafisa wa idara ya uhamiaji wilayani Ngara wakiwa katika msako wa kushtukiza dhidi ya wahamiaji haramu katika magari kadhaa yaliyosimamishwa katika kizuizi cha Kafuha.
Dangamutu yako iko wapi? Dangamutu yako iko wapi?
Naitai.
Dangamutu yako ilihe?
Naitai. Kusumu.
Njoo ushuke. Wewe huna passport ya kusafiria.
Baadhi ya watuhumiwa katika msako huo wamekiri kutokuwa na nyaraka zozote zinazotambulisha uraia wao, huku wengine wakikiri kumalizika kwa muda wa matumizi wa hati zao za kusafiria.
Mimi ni raia wa Rwanda. Nilikuwa natoka Dar es Salaam nakuja Burundi kutafuta spare, gari liliharibikia Kahama, kibidi nipate lift nitoke kwa haraka. Basi nikawa nimekuja kufika hapa nimekamatwa.
Mimi wamenikamata tu kwa vile sina kitambulisho, kitambulisho kiliungua. Na bahati nzuri nilikuwa na cheti cha mgambo, maana nimaliza 74.
Mimi ni dereva wa gari lori. Ni pasipoti yangu imeisha. Mimi natokea Dar es Salaam, niko naingia Burundi. Gari ile pale gari. Mimi ni Murundi, niko na lori. Wamenikamata tu.
Mkaguzi msaidizi wa uhamiaji Doto Juventini anabainisha changamoto zilizopo katika zoezi hilo ambalo limesaidia kupunguza idadi ya wahamiaji haramu kutoka 40 mpaka 60 kwa siku hadi 15 hadi 20 kwa siku.
Unaweza ukakutana na mtu akakuonyesha kitambulisho cha kupigia kura ukamwamini haraka haraka, kumbe ni Mnyarwanda au Mrundi. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tuko nayo.
Afisa uhamiaji wa mkoa wa Kagera Abdallah Towo amethibitisha kukamatwa kwa watu hao.
Ni kwamba hawa ndugu wanasema walikuwa wanaelekea Kahama na Geita kwa ajili ya shughuli, kwa ajili ya kutafuta ajira. Hata hivyo wamerudishwa Ngara kwa ajili ya kufunguliwa mashtaka ya kuingia na kuwepo nchini kinyume cha sheria. Warundi 30.
Toka mwezi Januari mpaka mwezi Juni mwaka huu, jumla ya wahamiaji haramu 1470 wamekamatwa mkoani Kagera kwa kuingia nchini kinyume cha sheria. Charles Mubea, TBC, Kagera.
Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani ameiagiza mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA na bodi ya shirika la umeme nchini TANESCO kukaa pamoja na kutafuta mbinu za kupunguza bei ya umeme ili kuwapunguzia wananchi gharama za matumizi ya nishati hiyo. Waziri Kalemani ametoa agizo hilo jijini Dodoma wakati akifungua kikao kazi kati ya wizara na taasisi zilizo chini ya wizara hiyo na kusema kuwa gharama za huduma ya umeme bado ni kubwa. Taarifa zaidi na Shaban Kwaka.
Tunataka tutafakari spidi yetu ni sawa sawa. Ndio maana nimesema ni kikao cha kazi.
Akifungua kikao hicho kilichoshirikisha watendaji wa wakala wa usambazaji wa umeme vijijini REA, bodi ya TANESCO na Wizara ya Nishati, Waziri Dr. Kalemani amezitaka taasisi hizo kukifanyia kazi kilio cha wananchi kuhusu bei ya umeme.
Jambo moja tu ambalo naomba sana, tujaribu kupitia bei za umeme jamani, zishuke. Najua kuna changamoto kwa Tito hapo, zishuke. Na wananchi wakiona umeme upo, matarajio yao kupata ahueni na tuongeza wateja wengi. Kwa hiyo pamoja na kuwaongeza kwa kazi nzuri ya EWURA, hebu ifanyie kazi hili nao pamoja na wenzetu wa TANESCO.
Waziri pia akatoa agizo kwa bodi kuwachukulia hatua mameneja watakaoshindwa kutimiza majukumu yao kwa wakati.
Mwenyekiti wa bodi, nikuombe sana mwenyekiti wa bodi, mweke pembeni meneja wa TANESCO wa wilaya, wa mkoa, wa kanda atakayeshindwa kuunganishia wateja ndani ya mwezi huu, wawe wawili, wawe 10, wawe 1000, meneja huyo mweke pembeni.
Agizo jingine likaelekezwa kwa mameneja wa TANESCO kuwashughulikia wahandisi watakaokwamisha utekelezaji wa miradi ya REA.
Na injinia wa TANESCO atakayeshindwa agizo la kuunganisha vijiji vitatu kwa wiki, ni kuombe sana MD wa TANESCO na mameneja wa kanda na wilaya, wale mnaosimamia mainjinia, wanaosimamia wakandarasi wa REA, wawekeni pembeni. Mwisho ni mwezi huu huu wa 8.
Na baadhi ya watendaji wa TANESCO, REA na EWURA wameeleza namna watakavyofanyia kazi maagizo ya waziri.
Kuhusu swala la kuangalia taratibu labda za kupunguza gharama za umeme, ni swala ambalo kwa kweli tumelipokea kutoka kwa Mheshimiwa Waziri, lakini tulikuwa tumeshaanza kulifanyia kazi.
Sasa hivi tutaendelea kufuatilia ili tuhakikishe agizo la Mheshimiwa Waziri la vijiji vitatu kuungwa kila wiki linatekelezwa.
Sababu tulipokea maoni kutoka kwa wadau mbalimbali wakiwemo waheshimiwa wabunge, lakini viongozi wa serikali. Kwa tukafanya resurvey tena tukaona kwamba kuna haja ya kuongezea takriban vijiji 1541.
Shabani Kwaka, TBC, Dodoma.
Naam, na habari hiyo ya Shaban Kwaka inatuhitimishia taarifa ya habari katika sehemu ya pili ya Jambo Tanzania na inatupa wasaa wa kupata tafakuri baada ya habari.